Bana, karibu sana katika ulimwengu wa kidigitali, karibu sana Global TV. Mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi. Leo niko na wengine tunamtambua kama rapper wa zamani, lakini pia wengine tunamtambua kama gym trainer. Yeye mwenyewe anaweza akatuthibitishia kwa namna moja. Zola D, ukitaja jina la Zola D ni mtu aina gani ama ni mtu yupi? Mambo vipi bro?
Poa brother, kama kawaida. Mzuka sana.
Noma sana.
Yeah, no pain no gain, no pain no future ndio slogan yetu.
Zola D, mtu anapotaja hilo jina anakutafsiri vipi ama ni apate picha ipi anapotaja jina la Zola D?
Watu wengi ukitaja jina Zola D unajua mimi ni talented man na vitu vingi sana vifanya. Na watu wanashangaa kwa nini nikafanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nadhani kwa sababu najifunza vitu tofauti tofauti, ni programs najifunza na program tofauti tofauti mpaka leo nimefikia hapa. Mpaka leo naitwa Unde Zola D. Yes.
Mwanzo tulikutambua kama rapper, lakini kwa sasa hivi pia umeongeza kitu kingine, gym trainer. Una train mastaa wengi sana.
Yes.
Umewezaje kuhama kutoka katika music kuja katika hii issue ya gym trainer?
Nadhani sijahama, sema tu muziki ndio ulianza kutambulika kabla ya sport. Lakini nimeanza sport miaka mingi. Sport nadhani ni kama lifestyle. Nikiwa mdogo sana nimeanza nikifanya michezo na baadaye nikaingia kwenye muziki, lakini muziki ndio kaanza kabla ya sport. Kwa nilivyoona muziki watu washanitambua kwenye muziki, nikasema ngoja nifanye kitu kingine ambacho ni kipaji changu ambacho nilikuwa sijakiintroduce zaidi ya kuwa boxer kupigana, nikasema ngoja ni introduce kuwa mwalimu. Kwa nikaanza kufundisha na watu wengi wakawa wamepokea kwa sababu watu wengi wananijua. Nimeanza kufundisha wasanii na wasanii wameweza kunielewa kwa sababu nimekuwa nao kwenye career ya muziki pamoja zaidi ya miaka 20 na sport pia. Kwa hiyo wengi, yes.
Uko katika muziki na uko katika gym, wapi panalipa sana?
Kote kunalipa, lakini kwenye mazoezi na enjoy zaidi kwa sababu napata time ya kukutana na watu tofauti tofauti na wanajifunza kupitia mimi. Muziki nilikuwa nawaburudisha, lakini kwenye sport nawafundisha zaidi upande wa afya. Kwa hiyo nadhani ni kitu sema ambao mimi mwenyewe naipenda zaidi. Yes.
Tutegemea siku moja labda utaacha kimoja, utabase kwenye kimoja zaidi au ni aje?
Siwezi kuacha kwa sababu vyote ni vipaji vyangu. Alafu havinibani. Naweza nikafanya sport, still nikafanya muziki. Naweza nikawa niko studio na record na hapa pia nikawa napiga matizi. Kwa hiyo vyote ni vipaji vyangu na siwezi kuacha. Kama muziki nilikuwa nimeacha muda mrefu kwa sababu nilikuwa najifunza mbinu za mazoezi, nafundisha, nahitaji time. Lakini sasa hizi narudi kwenye muziki tena. Kwa hiyo sasa hizi very soon nitaanza kuona ngoma zangu mpya tena. Yes.
Umesha train master wengi sana, lakini tukijaribu kuongelea wale ambao wewe ukiangalia bwana kwa mastaa wa kiume kwamba da kijana wangu huyu bwana yuko katika muonekano ambao sasa mimi ndo nataka kama hivi. Unaweza ukatuambia nani ambaye umewahi kumtrain afu unaona kwamba ipo kwenye kile kiwango ambacho kinaridhisha kweli kweli?
Wako wengi sana, lakini mtu ambaye namkubali sana nadhani ndo anaendelea na mazoezi ni Diamond Platnumz. Ndo ambaye anaendelea kufanya mazoezi mpaka leo, bado yuko kwenye ile ile sheria ya mazoezi, bado afya yake iko vile vile, anazidi kuwa vizuri zaidi kila siku kila siku. Kwa hiyo ni mtu ambaye niko najivunia naye na niko na proud sana na yeye. Yes.
Harmonize umewahi kumtrain?
Harmonize pia naye ameshafanya mazoezi kwenye gym yangu pia. Karibu wasanii wote wameshapita kwenye gym yangu. Yes.
Ukiangalia muonekano Harmonize na ukiangalia muonekano Diamond, unaweza kuwashauri kwa mmoja mmoja, unaweza kuwashauri kipi na kipi ambacho kwa fasta fasta wakavifanyia kazi, alafu kila mtu labda kwa madhaifu ambayo umeona wakachange fasta fasta. Tuanzie kwa Diamond.
Upande wa afya, si ndio?
Muonekano nazungumzia kwenye ule mwili, body ile yenyewe ile kukata kule na vitu kama hivyo.
Diamond nadhani yuko vizuri zaidi. Mwili wa Diamond ni natural zaidi, alafu anafanya sana body weight, anafanya handstand, anafanya push ups. Yeah, hata Harmonize yuko vizuri. Lakini Diamond ana muonekano zaidi, yani amekatika katika, unaona packs, unaona vipande vipande vyote. Fat iko zero, yani fat iko ndogo sana. Yes.
Kulikuwa na kelele mbili tatu hapa siku hizi za hivi karibuni katika mitandao ya kijamii zikimhusisha msanii Harmonize kuhusiana na muonekano wake wa sasa hivi. Watu wanasema kwamba amenenepa sana, amekuwa kibonge sana. Wengine wanasema kwamba mavyuma amemtunisha sana kiasi cha kwamba yani ametoka katika ule muonekano ambao watu walikuwa wanauona zamani. Wewe unaweza ukaongea nini kuhusiana na hilo ama unaweza ukamshauri nini Harmonize?
Inawezekana labda amekuwa busy sana, amepunguza mazoezi. Kwa hiyo ukipunguza mazoezi body unakuwa huwezi kuonekana, ile body structure inakuwa haionekani, unakuwa una kitambi kidogo au una fat. Kwa hiyo naweza kumshauri aendelee kufanya mazoezi.
Umewahi kuwa train hao wote wawili, si ndivyo?
Ndio, wote wameshapita kwenye gym yangu.
Sasa haraka haraka kwenye programu ya mazoezi, ule muda ambao mnakuwa mpotizi kwa hao wawili, wewe unahisi nani ambaye alikuwa yuko serious zaidi na mazoezi ama nani ambaye alikuwa kidogo na usumbufu usumbufu hapa na pale?
Wengi wako, wote wako serious, lakini Harmonize mara nyingi akija gym alikuwa anafanya mwenyewe, yani hata nilikuwa namtrain lakini mara moja moja sana, mara nyingi mwenyewe kwa anapiga tizi, anafanya hivi, anaingia kwenye chuma, anafanya hivi. Diamond nilikuwa namsimamia sana. Kwa hiyo na Diamond mara nyingi ukiingia gym ni masaa 2 anakamua. 2 hours, yes.
Masaa mawili kikawaida, ndugu yangu, iko sawa hiyo?
Yeah, iko sawa.
Kiume hiyo.
Yes, anapiga, alikuwa anaweza kapiga dakika 20, dakika 25 na relax, anaingia kwenye treadmill anapiga, anatoka anapiga chest, anapiga push up kidogo. Yes.
Harmonize.
Harmonize naye pia alikuwa akiingia ni masaa 2, saa 1.5. Wote kwa wako vizuri. Yes.
Chochote cha kuwashauri kama vijana wako, kama wanafunzi wako na vitu kama hivyo.
Cha kuwashauri vijana wadogo zangu ama na vijana wengine wa Tanzania kwamba wafanye mazoezi, kwa sababu mazoezi ndio kila kitu, mazoezi ndio afya. Ukifanya mazoezi, hicho kipaji chako ambacho ulikuwa nacho kinakuwa mara zaidi, maradufu yani. Kwa hiyo mazoezi ni afya, mazoezi ni uhai, mazoezi ni kila kitu. Kwa hiyo kutokana na magonjwa saizi yalivyo, tukifanya mazoezi tutakuwa tuko mbali na msongamano wa mawazo, tunajiepusha na utumiaji wa madawa kulevya, ngono zembe. Kwa hiyo mazoezi ni kitu bora sana.
Mimi nakuongezea hapo pia akili inakuwa iko active. Tutegemee siku moja utakuja kushiriki katika mashindano makubwa labda ya kunyanyua vitu vizito vile bodybuilder na vitu kama hivyo.
Nategemea kwa sababu saizi naenda 40, kwa hiyo nadhani nikiingia utu uzima ndo nataka niwe bodybuilder, nikishakuwa mzee ndo ndoto yangu kuwa bodybuilder.
Na Zola hivi sasa hivi anaikamata 40.
Yes. Nikitimia kwa yes.
Tuingie katika swala la mabondia. Umeshawahi kutrain mabondia labda tofauti tofauti au bondia yote umeshawahi kumtrain?
Yes, nishawa train. Zamani nilikuwa napigana, nilikuwa napigana ngumi lakini sisi nilikuwa nafundisha wenzangu pia. Yes, na sababu ndiye ambaye namtrain saizi ni Tamimu Awazi ambaye ni heavyweight, ambaye ndo namsimamia saizi kwenye boxing, na kuna mabondia wengine ambao wanakuja kwa sign kwa sababu niko kwenye mazoezi sana ni saizi. Kwa hiyo nahitaji kukuza boxing Tanzania na kukuza michezo. Pia nafundisha wachezaji mpira pia. Sio kucheza mpira, kuwa fit. Kama Bernard Morrison wa mchezaji wa Simba ni mwanafunzi wangu pia upande wa afya. Kwa hiyo na nategemea kupokea vijana wengine na wengine kuwaweka fit. Yes.
Mimi nikitaka kuja kuwa fiti pale kwako inabidi ni misingi gani ambayo nijiandae nayo kwanza kabla sijaja kwako?
Ni kujiandaa tu, body and mind, kuandaa akili yako na kuandaa mwili wako na kusema niko tayari kufanya mazoezi, niko tayari kubadilika sasa. Na kufanya mazoezi sio rahisi, lazima unapitia kipindi cha maumivu. Kwa hiyo lazima ukubali hiyo hali kwamba naenda kufanya mazoezi, nitapitia kipindi cha maumivu, ni kipindi kigumu, lakini nikishatoka hicho kipindi nitakuwa na afya. Kwa hiyo goal ni kuwa na afya na kuishi muda mrefu, ndio goal yetu. Yes.
Bana, huyu anaitwa Zola D. Mimi namuita kamkubwa. Lolote la kumalizia bro kabla sijakuruhusu kwenda kufanya mambo yako mengine?
No pain no gain, no pain no future. Bila pain hatuwezi kupata maisha ya future, maisha ya mbele hatuwezi kuyapata. Na washauri ndugu zangu wa Tanzania tufanye mazoezi. Tufanye mazoezi, mazoezi ndio kila kitu, mazoezi ndio afya. Hata ukijenga magorofa, majumba makubwa, kama una afya ni bure. Kwa hiyo afya ndio kila kitu, afya ndio urithi wa familia yako na afya ndio urithi wa nchi yako. Kwa hiyo zingatia kufanya mazoezi na kula vizuri. No pain no gain, no pain no future. Kufanya mazoezi hakuna stress kabisa.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Chama cha Wasindikaji wa Mafuta ya Alizeti Tanzania TASUPA inaandaa msafara wa kibiashara kwa wasindikaji wa mafuta ya alizeti kuelekea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC katika mji wa Lubumbashi kuanzia tarehe 1 Oktoba hadi tarehe 5 Oktoba 2021. Msafara huu umefadhiliwa na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kupitia mradi wa SADC EU TRF. Tunawaalika wasindikaji wenye uwezo wa kuhudumia soko la DRC.
Wekeza katika uzalishaji wa alizeti, jenga uchumi wa Tanzania. Twenzetu Lubumbashi.